Yeah, it is another day. Asante sana watu wote ambao mmesha subscribe hapa channel. Ikiwa bado huja subscribe, chini ya video kuna neno limeandikwa subscribe. Hii hapa ni Simulizi Tube, na siku ya leo nimekusogezea hadithi ya mchungaji mchawi. Hii ni hadithi ambayo inazungumzia mchungaji mchawi. Twende moja kwa moja, tutajua kwa nini kisa kama hiki kiliweza kutokea na ni kipi ambacho unapaswa kujifunza katika simulizi hii. Katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na misitu, aliishi mchungaji maarufu aliyeitwa Mchungaji Nyembo. Alijulikana kama mtu mwenye nguvu za kiroho na alikubalika na kila mmoja katika kijiji hicho. Alihubiri neno la Mungu kila Jumapili, akifanya ibada kwa kujitolea na kuwaongoza waumini kwa maombi na ushauri wa kiroho. Wengi walimwamini kwa moyo mmoja, wakiona kwamba alikuwa na mbaraka wa kiungu, lakini hawakujua siri aliyokuwa nayo. Kijiji hicho kilikuwa na familia moja maskini sana, familia ya Mwanangome. Walikuwa na mtoto mdogo aitwaye Kazi, ambaye alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa mchungaji mkuu siku moja. Alikuwa akiguswa sana na mafundisho ya mchungaji Nyembo, akiona kama mfano wa kujivunia. Alikuwa anashiriki ibada na kujifunza kutoka kwake kwa bidii, lakini akijua kuwa kuna kitu cha ajabu kilikuwa kinatokea kila alipojaribu kumfuata. Kila usiku baada ya ibada kumalizika, mchungaji Nyembo aliondoka haraka kutoka kanisani na kuelekea kwenye msitu mkubwa uliojaa majani na miti mikubwa. Hakuwa akionekana na yoyote, lakini kila alipopita aliaga kuwa amekosea mwelekeo wa kuelekea nyumba yake. Aliishi peke yake kwenye nyumba ya mbali na alikuwa na tabia ya kutotaka kuwa na watu wengi karibu naye. Kijana Kazi aliendelea kumfuata kwa siri, akijua kuwa alikuwa na maswali mengi kuhusu mchungaji huyu. Aliamua kumfuata usiku kwa faragha, akiwa na mwanga mdogo kwa mshumaa aliokuwa nao. Aliwaacha wazazi wake wakiwa wamelala, alikimbia kimya kuelekea msituni. Akiwa kwenye msitu, aliona kitu cha ajabu. Aliona nyumba ya mchungaji, lakini nyumba hiyo ilikuwa ikizungukwa mwanga wa giza, kana kwamba ilikuwa imejaa nguvu za uchawi. Alikusudia kutoroka kwa hofu, lakini aliingiwa na ujasiri wa kupenyeza ndani ya nyumba, akikusudia kujua ni nini kilikuwa kinatokea usiku wa manane. Alifika mbele ya mlango wa nyumba ya mchungaji na aliguswa na harufu ya damu iliyozunguka hewa. Alijua kuwa alikuwa akikaribia kitu kisichokuwa cha kawaida. Aliingia polepole na aliona alama za kichawi za ajabu zilizochorwa sakafuni. Katika kona ya chumba cha ndani alimuona mchungaji Nyembo akiwa amekalia meza akizungumza kwa sauti ya chini, kana kwamba alikuwa akifanya maombi, lakini maombi hayo hayakuwa ya kawaida. Alionekana kuwa anaongea na viumbe waliojificha katika kivuli cha giza. "Kama nitakubaliana na wewe, nitakupa nguvu zako zote na nitakuwa na mamlaka duniani," aliambiwa na sauti inayotoka katika giza. Kijana Kazi aliguswa na maneno hayo, akijua kuwa mchungaji alikuwa akifanya mapatano ya uchawi. Alijua kwamba mchungaji alikuwa akitafuta nguvu za giza ili kutawala na kuwalisha nguvu hizo kwa waumini wake, akijifanya kuwa mtu wa kiroho. Aliamua kuondoka kwa haraka na kurudi nyumbani, lakini alijua kuwa alikuwa amegundua siri kubwa ambayo ingetishia kijiji chote. Kesho yake kijana Kazi alijaribu kumwambia baba yake kuhusu kile alichokiona, lakini baba yake alikataa kumwamini na alijua kuwa alikuwa akizungumza kwa hofu. Aliendelea kumuhimiza Kazi aendelee kumfuata mchungaji Nyembo kama mchungaji anayefaa, akimtaka kutii na kuzingatia mafundisho yake. Hata hivyo, Kazi alijua kuwa aliishi katika dunia ya uongo. Aliamua kuchukua hatua ya kwenda kwa mzee Mrema, mzee mwenye hekima ambaye alikuwa ameishi katika kijiji hicho kwa miaka mingi. Mzee Mrema alijua kuwa mchungaji Nyembo alikuwa na siri za ajabu. Alikuwa mchawi aliyejificha nyuma ya mapambo ya uchungaji. Ni vigumu kuliona, lakini mwanga wa kweli utaangaza wakati wote, alimwambia kijana Kazi. Mchungaji huyo amejiingiza katika uchawi wa zamani ili kupata nguvu kubwa. Anatumia waumini wake kama chakula cha nguvu zake, lakini atakuja wakati ambapo kila roho atakayonasa itakuwa tayari imeshapotea. Kijana Kazi alijua kuwa alikuwa na jukumu la kumweka wazi mchungaji huyo kwa kijiji chote. Alienda kwa wazee wa kijiji na kuanza kuambia kuhusu kile alichokiona, lakini wengi walicheka na kudhani kuwa alikuwa na ndoto za kutisha. Mchungaji Nyembo aliguswa na uvumi wa Kazi na alijua kuwa alikuwa hatarini. Aliamua kutumia nguvu za giza ili kumkamata kijana Kazi na kumfanya kuwa sehemu ya shingo yake. Alikusudia kumteka na kumfanya kuwa miongoni mwa watumwa wake wa kiroho. Usiku mmoja kijana Kazi aliona kivuli cha mchungaji Nyembo akiwa anakuja kumkamata. Aliingia kwenye msitu na alijua kuwa alikimbia kutoka katika viumbe vya giza, lakini mchungaji Nyembo alikuwa akimfuata kwa kasi kubwa. Alijua kuwa anahitaji kwa nguvu za kishetani.
Kijana Kazi alikusudia kutumia sala ya mwisho kwa Mungu ili kumwokoa na aliomba kuwa nguvu za giza zisitawale kijiji chake. Alisali kwa upendo na kuomba msaada kutoka kwa nguvu za kweli. Aliona mwanga mkali ukimzunguka na alijua kuwa Mungu alikuwa amejibu sala yake. Mchungaji Nyembo aliona mwanga huo na alishangaa. Alianguka chini na aliona nguvu za kiroho za Mungu zikimfunika kutoka kijiji hicho. Alijaribu kupigana lakini alishindwa. Mchungaji alikubaliana kushindwa kwake, aliondoka akichukua nguvu zake zote za uchawi. Kijiji kilikombolewa kutokana na uchawi wa mchungaji Nyembo. Kijana Kazi alikubalika kama shujaa na alijivunia kumwezesha kijiji kumshinda mchungaji mchawi. Aliweza kufundisha wengine kuhusu hatari ya kutafuta nguvu za giza ili kufanikisha malengo. Hadithi ya mchungaji Nyembo inatufundisha kuwa nguvu za giza zinaweza kujificha katika mavazi matakatifu, lakini ukweli utafunuliwa mwishowe. Ni muhimu kuzingatia ukweli na kutafuta nuru ya kweli badala ya kufuata kivuli cha giza. Yeah, asante sana ambaye umefuatilia simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Na je, unataka simulizi tofauti tofauti kama hizi? Subscribe chini ya video ili usipitwe na simulizi tofauti tofauti kama hizi kila itwapo leo. Asante sana watu wote ambao mmesha subscribe na kutakia siku njema. God bless you.